Unyenyekevu mwingi, ninaomba nichukue fursa hii kuwashukuruni sana nyote. Niwashukuru wachungaji wenzangu ambao wamefurika katika eneo hili ili kuonyesha moja mshikamano, lakini huzuni kubwa kwamba mwanatimu mwenzetu amepumzika. Bwana atupatie faraja. Niwashukuru sana waombolezaji waliotambulishwa hapa. Niwashukuru sana viongozi mbalimbali wa chama na serikali waliojihudhurisha wenyewe na waliowakilishwa. Tumetambua umoja wenu na ushirikiano kwa kanisa hili ambalo leo linaomboleza kupoteza mtumishi wake. Chukua fursa hii kuwashukuru sana wenzi wa wachungaji, wake za wachungaji ambao wamechukua muda mrefu kuwa karibu sana na Mama Nzobano. Tangia shida hii imetokea, asanteni sana kwa kujiweka karibu naye. Na hii imetutia moyo sana ya kwamba mpo karibu na sisi, lakini pia mpo karibu na ninyi wenyewe mmoja wenu anapokutwa na shida. Bwana na awabariki sana. Chukua fursa hii kuwashukuru sana wananzengo. Hata jana ni habari fulani ikaingia masikioni mwangu ya kwamba ndio mchungaji huyu ni mgeni tu hapa, hajamaliza hata mwezi, lakini sisi nasi tunapaswa kufanya sehemu yetu kwa msiba huu. Ilitutia moyo sana, na Bwana awabariki sana. Ndugu waombolezaji, akina dada na akina kaka ambao mmekuja, akina mama na akina baba, kwa kweli Mwenyezi Mungu awabarikie sana, kwa sababu imeandikwa ni heri kwenda katika nyumba ya msiba kuliko kwenda katika nyumba ya sherehe. Nyinyi mmechagua kuja kuomboleza pamoja nasi. Bwana na awabariki sana. Wafiwa, binti dada yetu Priska na watoto, Jessica na watoto, watumishi wenzio wanakuombea sana. Na kwa kweli nimepitia uzoefu mgumu kidogo kwa tukio hili, lakini nimekuwa nikitiwa moyo na wachungaji wenzangu. Na hapa nilete salamu nyingine za rambirambi kutoka kwa kiongozi wetu, askofu wetu mkuu, kiongozi wa kazi, mwenyekiti na president, daktari na mchungaji Godwin Lekundayo. Nilipokuwa nikiongea naye kumtaarifu, maana yeye ndiye mchungaji wa wachungaji katika Tanzania hii, alipokea habari hizi kwa mshtuko mkubwa, maana alimfahamu mtumishi wa Bwana, na historia inaeleza kwamba ndiye aliendesha ibada maalum ya kumsimika kama mchungaji maalum wa kanisa la Waadventista Sabato katika kanda ya Mwanza. Kwa hivyo anawasalimu sana na anawapa pole na anawaombea. Wachungaji wenzangu, mapresident wa union, wa maconference mengine, majimbo madogo madogo, wametuma salamu zao, na wengine tutakuwa nao sehemu ya msiba, mahali ambapo tutakwenda kuhifadhi mwili huu. Hiyo inatia moyo ya kwamba tuko na umoja na mshikamano. Kwa maneno haya machache, ninyi nyote mliofika mahali hapa, Bwana ameona huduma yenu na awabariki sana. Shukuru kwaya na vikundi vya nyimbo vilivyoimba vimetufariji mno. Nami sasa kwa unyenyekevu nilete neno fupi la Bwana, maana muda wetu si rafiki sana, ili tupishe ratiba nyingine ziweze kuendelea na safari iweze kuanza, maana huduma kama hii tena tutakwenda kuifanya kule katika sehemu ya malalo. Imesemwa hapa katika historia na maneno mbalimbali. Ikiwa unatamani kumuenzi mchungaji Bezaleli Elias Nzobano, ukitamani kumwenzi katika msiba wake, nikupendekezee kuacha dhambi tukakutane naye. Fanya matengenezo mapya ili tukakutane naye katika saa iliyoahidiwa na neno la Mungu. Habari za kifo zimekuwa habari za kusitusha sana kwa mawazo na akili za wanadamu, na kwa karne nyingi imeleta theories, imeleta fafanuzi mbalimbali.
Wengine wamekuja na fafanuzi ya kwamba, hasa nilimsoma rafiki mmoja katika kitabu chake zamani kidogo, yeye naye alikuja na theory akasema, kifo usithubutu kufa, maana huko wanakokufa wanachapwa viboko sana. Kwa nini alikuja na hiyo theory? Siku moja alikutwa anakata mti, na huyu si mwingine ni Abunuwasi. Alikutwa anakata mti, sasa amekalia kule kunakokatwa. Mpita njia mmoja akamwambia, bwana Abunuwasi, unajua utafanya ajali moja kubwa sana hapo. Akasema, mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Yule jamaa akapita, lakini akafichama pale mbele kidogo, walau asubirie kitakachotokea dakika chache zijazo. Kweli Abunuwasi akikutokea kitu kingine isipokuwa tawi alilokatia na aliyokuwa anakata huko amekalia likavunjika na kuporomoka chini na akazimia. Kuzimia nusu unafahamu kinachoendelea, lakini nusu hujui. Yule jamaa hakwenda mbali, alikuwa amechukua bakola akamtandika sana. Huyu jamaa anasikia anatandikwa, hapo anasema hivi, nimekufa au niko hai? Baada ya kuamka akatoka na theory ya kwamba msicheze kufa, mimi nilikufa nikatandikwa mioko sana. Sasa theory yake tuondoke nayo kwamba ndio sahihi? La. Jambo la muhimu likaja, theory gani tuchukue? Ikathibitika. Kwa ufupi, watafiti wengi na wanasayansi wengi wakashindwa kuja na theory, nini kinachomtokea mtu anapokuwa amelala mauti kwa dakika 5 zijazo. Maana na nadharia, yes, asante sana kwa Kiswahili sahihi. Walishindwa kuja na nadharia sahihi, maana hakuna aliyelala mauti halafu akaamka akaeleza uzoefu wake aliyokutana nao huko. Swali, tubakie hatuna nadharia iwayo yote? Jibu ni la. Maana maandiko matakatifu yako wazi, tutayasoma kwa ufupi, na kama umesikia maelezo yakitolewa na marehemu, alikuwa mtu wa maandiko anayesimamia maandiko. Na sasa tukitaka kumwenzi mahali hapa, kwa nini tusiweke wazi maandiko yanayoleta changamoto katika maisha ya watu? Soma mafungu machache yafuatayo kisha na kuacha. Ukiweza anza kusoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 na aya 7. Maandiko matakatifu kwa haraka yanasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa ufupi, Biblia inatangaza, inaeleza mwanadamu aliye hai, mtu anayetembea, ni jumla ya vitu viwili vikubwa: moja, udongo; mbili, pumzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapo kuna hesabu ya kujumlisha udongo kujumlisha pumzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukienda katika kitabu cha Zaburi ya 143 aya 4, anasema maneno machache yafuatayo, naomba nikusomee ili uweze kupata kitu sahihi. Zaburi ya 143 aya ya 4 anakuambia maneno yafuatayo, naomba nikusomee kwa ufupi ili uweze kupata wazo kamili tu, tubakie wapi, kwa maandiko matakatifu au kwa nadharia za wanadamu? 143 na aya ya 4 anasema maneno yafuatayo. Aha. Roho na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umeshtuka, umesituka, iache. Lakini mahali pengine anakuambia mwanadamu anapolala mauti, pumzi hutoka na mwili hurudia udongo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo unapata hesabu ya kutoa. Kumbe kujumlisha ni udongo, kujumlisha hesabu ya kujumlisha ni udongo, kujumlisha pumzi ya Mwenyezi Mungu, mwanadamu anatembea kweli. Lakini kifo ni nafsi hai kutoa pumzi ya Mwenyezi Mungu, mwanadamu anakuwa amelala mauti. Swali namba 2. Je, mwanadamu akishalala, akisha kufa baada ya dakika 5 anajua jambo lolote? Biblia ina majibu basi. Mwanadamu asingejibu, lakini maandiko matakatifu yanajibu. Mhubiri sura ya 9 aya 5 na ya 6 anasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, maana wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Ndio mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Maandiko matakatifu yanakuja na nadharia makini hapa. Kumbe mfu anapolala mauti hajui neno lolote, wala hana kumbukumbu tena, wala hana Sehemu tena juu ya jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Kwa hiyo nadharia nyingi za wanadamu zinawekwa chini kwa fungu hili, ya kwamba kama anafahamu, kama anatufanyia jambo fulani mahali fulani, zinawekwa chini nadharia hizo, inabakia nadharia moja tu ya kwamba maandiko matakatifu yamekaza, yanasema wazi ya kwamba mtu akilala hajui neno lolote. Nakwambia fungu jingine dakika chache zijazo, wala sitachukua muda mrefu. Aha. Danieli 12 aya 2 tena nakaza nadharia nyingine, anasema tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Nadharia hapa inatoka wazi ya kwamba kumbe wanadamu wote tunapolala mauti tunakwenda kaburini, na ndiko tunakokwenda, na siku inakuja tutakapofufuliwa, na tutakapofufuliwa wengine watapata uzima wa milele, wengine wapate aibu na kudharauliwa. Ndio maana mtunga Zaburi amekuja na wazo akasema, nikifahamu hilo ya kwamba kumbe kuna hukumu baada ya maisha. Kama kuna hukumu baada ya maisha, ndipo mtunga Zaburi akasema, Bwana unifundishe namna ya kuzihesabu siku zangu, ili nijipatie moyo wa hekima. Kwa nini? Niweze kuishi na matumaini sahihi yaliyoandikwa na maandiko matakatifu. Aha. Yohana sura ya 5 aya 28 na 29 anakaza nadharia hiyo kwa kusema, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake. Ehe, nao watatoka, ndio wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, sawa na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Hapa kuna nadharia makini. Nadharia hii, wacha Mungu wa Bwana ambao umekuja katika ibada hii makini ya kumsindikiza rafiki yetu, ya kuwa na sehemu ya ibada ya mazishi, nataka niwatangazieni wazi, nadharia hii ni makini. Kumbe Bwana anaangalia hatua za maisha yetu wakati tupo hai na si wakati tumekwisha kulala mauti. Naomba nirudie. Naomba nirudie. Shetani amekuja na nadharia, nasikitika kusema hivyo, ya kwamba kuna fursa mtu anapolala mauti, waliobaki wakifanya huduma au ibada fulani, kuna aina fulani ya msamaha. Ni nadharia ambayo haijasimikwa na neno la Mungu. Ndio maana ukiambiwa ni heri kuishi maisha sasa yanayompendeza Mungu, utakapolala kumbukumbu zetu za maisha zitakapokuwa zimefungwa, zikafungwe upande wa Bwana. Na hii ndiyo fursa tuliyoipata leo kusikiliza mausia haya na kuchagua njia ya uzima. Naamini Yesu atakapokuja, kuna mtu fulani katika mkutano huu amekutana na kitu kipya cha maisha, akachagua kuishi maisha tofauti, na hivi ndivyo ninavyomwombea. Fungu lililosomwa mbele yetu naomba nilisome kabla sijaketi chini na kupisha taratibu zingine. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 ya 13 mpaka kushuka chini. Anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, ndio msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa, ndio, lakini kisha akafufuka, ndio, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Haleluya! Na anasema wazi, kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai, tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha kulala mauti. Ndio, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Haleluya! Inanitia moyo kiasi gani, lakini inanisukuma kuongeza juhudi kwa maisha ya kiroho, kwamba kumbe marafiki zetu waliotangulia kulala, akiwemo rafiki yetu Mchungaji Nzobani, wametangulia na wao wamefanya sehemu yao, na sisi pia tuna sehemu yetu, maana matendo yetu yatafuatana nasi. Ndiyo, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya na malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa watafufuliwa kwanza, na kisha sisi tulio hai tutakaonyakuliwa, tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Haleluya! Ipo nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tutachagua kuwa waaminifu Na kuwa upande wake, Bwana atatukomboa. Mwisho, sikia ahadi hii ya pekee katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 21. Light, kitabu hiki kingalieleweka kwa watu wengi, ingalikuwa jambo jema. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 yanasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyokwisha kupambwa tayari kwa mumewe. Anasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao. Haleluya! Wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo hayatakuwapo tena, wala kilio wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie katika kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno lake, ya kwamba baada ya mauti haya, baada ya ibada hii ya mazishi, tutakapotengana na rafiki yetu ni kwa muda wa kitambo, maana anatuandalia mahali. Na sisi sote tunaulizwa kuwa na waaminifu tutakaosimama upande wa Bwana na kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana atubarikie sana.